Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Chekecho la Wanazengo.
Vijana wa kiume na wenyewe wana kuna ile nanili kifagio,
Unakata kabisa yote inaisha. Lakini sisi tunabaki sana.
unabakizaje?
Hiyo ngumu.
Chekecho,
Ile kama nataka kuenda kwa banako nafaa hii. Sawa?
Na wewe unazivaa?
Sisi nafaa.
chekecho,
Unaposema unakuja unaweka mkuki juu ya nyumba. Sio nimemwachia, yani nimeacha halali. Lakini sio kwamba nimemaanisha nimemwachia mke wangu, hapana.
chekecho,
Sasa wale wa chuo cha Mzumbe umeshawatafutia wachumba au bado?
Namtenga.
Unamtenga kwamba sio mwanao.
Yaani sio mtoto wangu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV, uko nami mtangazaji wako Dorisi Maliyaga. Leo hii Maliyaga TV imetembelea maeneo ya Ilala Amana, mahali ambapo tumekuja kwa ajili ya kukutana na ndugu zetu jamii ya Kimasai. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kujifunza mazingira, maisha ambayo jamii hii imekuwa ikiishi. Kuna mambo mengi ambayo tunataka kujifunza, mfano swala la kusuka nywele, kutoboa masikio, kuweka mwanya, nguo, chakula na vitu vingi. Kwa hiyo hapa tunaenda kujifunza vitu hivyo vyote kupitia kwa ndugu zetu hawa jamii ya Kimasai. Na niko hapa na mwenyekiti, atajitambulisha yeye ni mwenyekiti wa nini na atatuelezea kila kitu ambacho kinatokana na kwao. Nani?
Mimi naitwa Lei. Lei Lipasho.
Nimeambiwa wewe ni mwenyekiti, labda unaweza kutuambia ni mwenyekiti wa nini?
Mwenyekiti wa jasiriamali ya hapa tunapofanya biashara.
Hapa Ilala unamaanisha. Okay. Leo tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Tunataka kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na jamii yenu ya Kimasai. Kuna vitu ambavyo tunaviona mko navyo, kwa mfano kutoboa masikio. Unaweza kunielimisha labda na umma ambayo inakutazama hapa sasa hivi, kwa nini mmekuwa mkitoboa masikio yenu?
Kutoboa masikio ni mila yetu sisi. Na yani tangia enzi ya kina babu yetu mpaka sasa hivi tunaendelea na utamaduni yetu ya kutoboa masikio. Hii ni kama chapa yetu sisi. Yaani hata ukienda popote lakini lazima alama yako itaonekana. Hayo ndio maana sisi tunatoboa sikio, ndio mila yetu sisi.
Inamaanisha nini? Labda ukimwona Masai ametoboa sikio anamaanisha nini?
Yaani ni furaha sana kwa ajili ni mila yetu tangia kina babu yetu mpaka sisi. Na yani kama mtoto anakuwa kama hajatoboa masikio, yani hata mwenyewe anajisikia vibaya. Hajisikii vizuri, yani kama hajatoboa sikio anajisikia vibaya, yani anaona kabisa kwamba nimetoka kwenye Umasai.
Lakini utatuelezea pia kuna alama ambazo mnachora pia kwenye sura. Ehe, hizo na zenyewe zinakuwa zinamaanisha.
Alama hizo iwaga yani hauna utofauti na hii ya kutoboa sikio. Hiyo alama unaweka alama kidogo ya hapa na hapa. Wengine wanaweka mpaka humu sikio hapa. Lakini sana sana tunatumia huku. Hatutumii sana huku, huku tunatumia huku. Alama yetu sisi.
Na yenyewe ni alama tu.
Alama tu yani ya kujulisha kama sikio umetoboa sikio, lakini wengine sio sana sana, yani haina mantiki sana kwenye kwamba labda sawa na kutoboa sikio, hapana. Ila kutoboa sikio ndio muhimu sana.
Na mwanya hapa uwaga mnaweka mwanya.
Mwanya una yani unaposaliwa mpaka unakuwa nani hii unatolewa majino mawili. Wengine wanarudia mpaka inakuwa inarudi na inajisiba. Lakini lazima unatoa mara mbili. Mara mbili haiwezi kuota tena
Ina maana meno, kuna meno yanatolewa, ni meno ya juu ya chini?
chini. Yeah.
Na hiyo inakuwa kwa ajili ya nini?
Yaani na maana kwamba Masai wote ukiona akicheka mdomoni yake unaona huku ametoa.
Tunasikia kwamba unapoweka huo mwanya kwamba inaweza kukusaidia hata wakati unaumwa labda kwa ajili ya kupitisha uji na nini. Hivyo vitu ni kweli?
Hiyo haimaanishi kwenye homa. Inayomaanisha kwamba kuumwa, kuna wale watoto wadogo na mtoto anakuwa na jino ya kusaliwa nayo. Sasa ile ndio inakuwapo kwenye homa. Inawezekana kwamba ni majino mawili Inamletea mtoto nakuwa na homa mara kwa mara. Na kwa hiyo lazima kuna mama ambaye anajua kutoa, wakunga anayejua kutoa meno zile, mtoto kama anakuwa analia lia, yaani unajua kabisa kwamba anaumwa, ana meno aliyoota na lazima itolewe.
Namaanisha ule mwanya labda kwa ajili ya kupitishia vitu kama uji, maji na vitu tofauti tofauti.
Hapana, mwanya inamaanisha kwamba yani kama hujatoa meno kwenye, yani onekana ile mwanya, basi inaonekana kwamba sio Masai vizuri.
Lakini wewe nakuona hujatoa meno hapo.
Nimetoa na imerudi mpaka imesiba.
Aha, ina maana yaliota tena. Ina maana inavyotakiwa inabidi utoe tena.
Unatoa mara mbili, lakini unatoa meno ukiwa udogoni na inarudi mpaka wengine wanarudi, wengine harudi.
Okay. Aya, tumejifunza kuhusiana na hiyo. Labda kwenye mavazi vipi? Unaweza kutuambia kuhusiana na mavazi yenu? Wengi mnavaa lubega. Ehe. Hiyo nayo ikoje?
Kuvaa rubega, unajua huku wengi wanakuja kubadilika akiwepo huku, lakini rubega ndio asilia kabisa, na inafanya kwamba usitoke kwenye utamaduni. Kwa hiyo lazima uwe kwenye ukivaa rubega na maana kwamba utamaduni hujaacha, lakini ukiwa unavaa zile nguo za kawaida, basi yani ile unapeleka mazingira mpaka unapotea kabisa.
Ina maana lengo ni kupoteza hiyo asili yenu.
Ndio.
Aha. Na kama mtu anavyokuwa na hizo nguo, labda anaweza kuwa na pisi ngapi? Maanake tunaona kama zinafanana fanana. Anaweza kuwa na ngapi?
Nguo, unajua mtindo wa nguo siko tofauti. Kuna zile shuka kutoka Arusha na kuna nguo zingine inaitwa mizuri. Inatengenezwa ule kama ni nani hii huko wanaita wapi huko Kenya, wengine wanatoka India. Kwa hiyo nguo siko tofauti tofauti. Kuna zile Msumbiji ambao kama ile pale aliyovaa huyu hapa. Sasa nikuitie. Ohene.
Ehe.
Unaliona hii hapa. Yaani ni viwanda tofauti. Hii hapa ni kiwanda iliyokuwepo Arusha, ambao ndio Masai kabisa yenyewe, hiyo kiwanda cha Masai, yani inatengeneza shuka ya Masai. Hizi kwa mfano kama hizi zinatoka India au Kenya. Kwa hiyo unajua ni nguo mbili tofauti.
Na hiyo hapo kwa mfano hiyo ya Tanzania inauzwaje?
Hii kwa bei ya huku hii inawezekana kwamba inauzwa 12,000 kimoja kama hii, hii ingine 12. Kwa hiyo mwingine anaweza kafaa matatu, mwingine anafaa mawili. Kwa mfano kama hizi moja inauzwa 25, unafaa mawili, hauwezi ukavaa matatu, yani uweke ingine huku na uweke ingine, hapana.
Kwa nini?
Hii ni nguo moja nyepesi ambayo hata kwenye kipindi cha nani cha joto inaingiza upepo vizuri, na maana sio nzito. Lakini hii hapa inapenda muda ile kwenye kipindi cha baridi baridi sana, ukivaa hii inakuwa ni nzuri. Ndio maana unakuta kwamba tunatofautisha mara kwa mara. Unafaa hii, unafaa hii, unafaa ile, unafaa hii.
Okay. Na labda tukija kwenye swala zima la viatu. Naona hivi viatu ni kwa nini mnapendelea hivyo pia?
Ipi? Kuna viatu tofauti. Kuna hii tunakata tairi ya pikipiki. Hii wanapenda kutumia wale wanaita rumurani. Rumurani. Yaani wakati akiruka
Morani ni nani? Morani ni nani?
murani, wako vijana ambao mkamo sio mzee sana, lakini unakuwa wa mkamo, lakini tayari unaachia nafasi wengine.
Kwa hiyo Morani ni kuanzia 35 mpaka umri gani kwenda chini?
Kuanzia 18, 20, 25 mpaka 30.
Okay. Ehe, kwa hiyo ndo wanavaa hivyo.
Viatu hizi kama hizi unapenda kuvaa ile rumurani ili kwamba akiruka akidondoka unasikia sauti ya kiatu ile inalia, basi ndio raha ya kuruka hiyo.
Na kwa nini hamvai viatu vingine tofauti labda kama laba ama,
Tofauti, mbona kama mimi hapa nimevaa tofauti.
lakini vinashabiana na hivyo vya
Hii hapa ni raba. Hii tunasema ni nani hii wanaita nini? Murani, lakini inaitwa chachacha. Hii chachacha. Sasa hii chachacha Tunanunua hii kulingana kwamba kipindi cha mvua hii inashika chini, ukiteleza hautelezi. Hii ikishikwa na mchanga kisiba, yani ukikanyaga sehemu kama kuna utelezi, unateleza unaanguka. Hata hiza unafukuza ng'ombe, ukikanyaga ile, sema hii ni ngumu lakini sio sawa na hii. Hii hapa ni kwa ajili tu hauanguki kama nani hii. Utelezi hata ukifukuza ng'ombe inashika zile nani zake inashika chini.
Okay. Unaweza kutuambia labda Masai chakula chake hasa ni kipi?
Chakula yetu sana nyama na maziwa.
Nyama na maziwa inakuwaje?
Nyama na maziwa, yani ukikosa nyama unakunywa maziwa.
Ugali?
Ugali sio sana. Ila kwa sasa hivi kwa vile jinsi unavyokuwa maendeleo inakuja, wengine tayari wameendelea, wanakula ugali na maziwa au wanakula na mboga. Lakini sana sana kabisa ukitaka kabisa ya porini unakula nyama na maziwa.
Unashiba kweli? Unashiba, unakunywa tu maziwa na nyama, unashiba?
Mama unashiba lita, yani ukipiga lita 3 kabisa maziwa mtindi, unashiba kabisa.
Na mtindi wenu nyinyi mnautengenezaje? Tunaona mitindi ya tofauti tofauti, hatujui inatengenezwaje. Labda mtindi wenu wa sawa Kimasai unatengenezwaje?
Mtindi yetu sisi unakamua maziwa. Ukishakamua maziwa unaacha ilale leo, inalala kesho. Kesho kutwa unaitikisa kwanza. Kama kweli imeshafanyaje, imeshakuwa ya mtindi. Kama haja nani, maana kama imeshakuwa mtindi, kibuyu haitingishiki. Inakuwa ni nzito tu.
Kwa hiyo yanawekwa kwenye kibuyu.
Inakuwa kwenye kibuyu. Ikifika siku ya 4 kama bado inatingishika, maana tayari maziwa sasa ikiwa haitingishi basi tayari maziwa imeganda.
Ina maana yanatolewa kwa ng'ombe na ya kugandishwa, hayachemshwi.
Kuchemsha hatuchemshi.
Ukichemsha je?
Kuchemsha ni itachukua muda sana kuwa maziwa mtindi.
Mbali na chakula na nyama yenu, na nilisikia mnakula nyama mbichi, ni kweli?
Yani kwa mfano kama ni mbuzi, kuna nyama ambayo lazima usipige kabla hajawekwa kwenye moto. Kama kuanzia maini, kuna nyama ingine kwa Kiswahili inakuwa ni ngumu kutaja, lakini tunakula mbichi kabisa.
Mbichi kabisa.
Yani hajagusa moto kabisa.
Kabisa. Na ng'ombe
Ng'ombe tunakula maini, matoga, yani sile ya bila kufanyaje? Bila
kupika.
yani hapa hapo bado ya moto na damu.
Damu inanywewa ikiwa mbichi.
Ukichinja ng'ombe pale pale tu, si unajua wakichinja ng'ombe, manake hii ya kuchinja ng'ombe huku tofauti na sisi. Sisi hatuchinji. Tunachoma na kisu kwenye hapo kwenye shingo hapa. Alafu tayari damu inatokea hapa hapo. Tunakinga ile damu hata kama ni sufuria, nakinga unakunywa hapo hapo hata kama sufuria kubwa. Unakunywa hapo hapo bado ya moto.
Hapo hapo. Ya moto.
Ya moto kabisa.
Ehe, na mbali na chakula, labda maziwa na mtindi ambao umesema, tuseme hamna tena chakula kingine ambacho mnakula.
Chakula maziwa siku mara mbili, kuna mtindi na kuna maziwa ambayo hajakuwa mtindi. Na kuna maziwa inalala siku moja, kesho unakunywa. Hajakuwa mtindi na hajakuwa sio ya moto. Kwa hiyo maziwa iko mara tatu, afu nyama naye kwenye ulaji wa nyama iko naye karibu mara 4. Kuna nyama ya kukaanga, unatoa mafuta, unakunywa hiyo mafuta. Kuna nyama ya kuchoma, unachoma isikauke sana, unakunywa bado na unakula bado ya yani kidogo tu, yani nani hii unakula hivyo hivyo, nyingine unakausha kabisa.
Na mbali na hiyo, sasa unaweza kutuambia labda kwa nini mnapenda kukaa, labda asilimia kubwa wa Wamasai wamekuwa wakiishi sijui ni porini tuseme, labda unaweza kutuambia ni kwa sababu gani wengi ukienda wako porini, lakini nyinyi ninawaona hapa mjini, na ni kwa nini labda
Kwa hapo bado sijakuelewa.
kwamba maisha mengi mnapenda kukaa labda kwenye pori, labda sijui ni kwa sababu ya ufugaji ama ni nini hiyo pia.
Kukaa porini, unajua sehemu kama mjini Hakuna sehemu ya kuweza kufugia ng'ombe. Na ndio maana unakuta kwamba hata huku Kilosa tunapigana sana wakulima na wafugaji kulingana kwamba eneo ya kufugia ng'ombe inakuwepo na mashamba. Na ndio tunajaribu kutoka kwenye maeneo ya kulimia, lakini watu bado natufuata kutafuta sehemu ya kulima. Sasa unakuta kwamba ng'ombe ikifika kiangazi unashindwa hata sehemu ya kuchungia. Unachukua maamuzi moja kwa moja kufanyaje, uchungie kwenye shamba ulipe hela. Na maana hakuna jinsi ile ng'ombe nakula nini.
Yaani uko tayari kulipa faini ya mwenye shamba ng'ombe yale?
Mwenye shamba ale. Manake
Kwa nini msilime wenyewe?
ukiangalia ile ng'ombe hata sisi tunalima, na ikifikia ikisidiwa, na maana unaachia tu zile majani ile mahindi hiyo. Kulingana kwamba ukiangalia ng'ombe yani inaleta hisia mpaka unaweza ukalia kabisa, yani kama binadamu mwenzako. Kwa hiyo ukiona kabisa anateseka na njaa, yani unaweza ukachukua uamuzi ya kulia kabisa, kulingana kwamba kikosa majani na yeye mwenyewe analia kabisa, basi inakuja huruma moja ambayo tayari ni hauwezi kujali tena hata kuingiza ng'ombe sehemu gani.
Wewe Masai wa wapi?
Mimi nakaa Kiteto,
Kiteto.
Manyara.
Na upo hapa mjini tangu lini?
Mimi mjini huku nimekuja 2000.
2000. Kazi ya shughuli yako kubwa ni ipi?
Nilikuja kwa shughuli ya ulinzi, lakini sasa hivi nimejiongeza na kufanya biashara yangu ndogo ndogo na kazi ya ususi, lakini sana sana nilijia kazi ya ulinzi, lakini kadiri siku zinavyoenda unaongezeka na kuongeza ujasiri yako tena.
Wewe kijijini una ng'ombe wangapi?
Na ng'ombe kama 105 hivi,
Na kwa nini unafuga ng'ombe wengi hivyo? Manake ni wadogo.
sana.
Tajiri mwenye ng'ombe wengi ana ng'ombe wangapi?
Kuanzia ng'ombe 10, 10,000, 8,000, 7,000. Hao ndio watu ambao tunaweka kwenye kolamu ya kuhesabu kabisa kwamba matajiri ya ng'ombe.
Chakula wanapata wapi?
Chakula unagawanisha zile ng'ombe. Zingine inaenda kukaa sehemu pori lingine, ingine wanaenda kukaa pori lingine, unagawanya gawanya ili kwamba tayari sipate huduma.
Kuna story niliwahi kuhadisiwa kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito, mwanamke wa Kimasai, anaweza akatokea kijana wa Kimasai au mzee wa Kimasai akasema kwamba nataka huyu mtoto atakayezaliwa hapa akiwa wa kike atakuwa mke wangu, akiwa wa kiume atakuwa rafiki yangu. Hiyo kauli
Hapo ngoja nikueleweshe vizuri. Utamaduni yetu sisi iko tofauti sana na nyingine. Kwa mfano mimi nikitaka kuoa au kijana nataka nimuozeshe mtoto wangu, sio mpaka kachumbie mtoto aliyozaliwa. Naweza kachumbia mama yake ya mtu ambao bado mtoto hajazaliwa.
sijaelewa hapo.
Yaani na kijana nataka nimuozeshe, na kijana bado mdogo, naanza kwenda kumchumbia yule mama yake. Kwa mfano kama ni wewe, nachukua bangili ya kama ile ya chuma ile, namwekea ile mama, naambia mimi nakuchumbia, lakini nachumbia mtoto wake akisaliwa. Ile mtoto nasubiri kama amesaliwa mwanaume basi atakuwa rafiki ya mwenzake.
Ya mtoto wako.
Kama amesaliwa kike basi atakuwa mke wake.
Kwa hiyo anamwangalia yule mtoto kuanzia akiwa mdogo, kama ni wa kike au ni wa kiume, kama ni wa kike.
Kabla hajasaliwa.
Na anapozaliwa anakuwa na mtoto.
Kishasaliwa kama ni mtoto wa kike, na maana tayari unapeleka uchumba kama ni ng'ombe moja na debe la pombe la asali, alafu na shuka la mzee na shuka la mama. Hapo nimechumbia.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nasubiri mtoto akue mpaka anakuwa mkubwa, tayari unapelekwa nyumbani.
haijawahi kufanya ikatokea kwamba mzee ameenda kuchumbia mwanamke alafu yule kijana akamkataa yule binti. Haijawahi kutokea.
Sisi kwetu tofauti na hivyo mnavyonukuu kwamba hata mimi nikiwa mkubwa lakini bado nawezekana kwenda kuchumbia mtoto aliyokuwepo mgongoni. Kulingana sisi hatuongei na yule anayeolewa, tunaongea na mzazi na baba, wazazi wake wawili kwamba mimi nimempenda ile mtoto wako na nataka nioe. Wala akinikubalia Yule hana uwezo wa kuweza kukataa wazazi wake, lazima utaoa
Haijawahi kwamba amekataa akasema bwana mimi nilichaguliwa.
hata siku moja, na hiyo haiwezi kutokea maisha yote.
Kwa hiyo kwa nini?
Yaani ndio mila yetu ilivyokuwa.
Lakini siku hizi wanaenda shule, mtoto anazaliwa, anafika umri wa kwenda kusoma, anaenda kusoma. Akienda shule anakutana na vijana wengine.
Kwenda shule sio tatizo. Inawezekana tu hata sisi wengine tumeenda shule na tumeoa watoto wadogo.
Okay. Na kwenye swala pia hilo hilo, kuna watu wanasema kwamba katika zile nyumba zetu zile za Kimasai unaweza kukuta nyumba imewekwa ile mkuki, kwamba ikiwekwa mkuki sijui kuna inamaanisha nini na nini. Hebu tufafanulie ile.
Unajua watu wana ukisikiliza swala kule una nukuu tofauti na inaponukuliwa. Wanaposema unakuja unaweka mkuki juu ya nyumba, namaanisha kwamba umenukuu kwamba ile mkuki unamaanisha kwamba kuna rafiki yako yuko ndani. Lakini sio hivyo. Kawaida yetu sisi
Unamaanisha kwamba rafiki yako yuko ndani anafanya nini sasa hapo na mke wako?
yuko ndani na mke wako.
Ehe, sasa hapo hapo ni kweli kwamba rafiki yako anaweza kwenda nyumbani kwako na kuweka mkuki afu akamwingilia mke wako, ni kweli?
Kama hamna sehemu nyumba, kama sina nyumba mbili, yani labda na nyumba ya sarura na nyumba ya kulala huku na nini, kama akija ile mgeni basi inabidi mimi niondoke nikalale miji ingine niache, lakini sio kwamba nimemaanisha kwamba nimwachie mke wangu, hapana. Ila inamaanisha kwamba ni heshima mojawapo kwamba mgeni amekuja, inabidi kwamba mkaribishe alale, kesho aendelee na safari yake.
Unapo mgeni analala wapi sasa?
Pale ndani nakuwa na kitanda hizi. Kuna kitanda tunaita kitanda kubwa na kuna kitanda ndogo ambao mama mtu analala na watoto wake. Kama usiku hata we mwenyewe unalala kitanda kubwa, labda umemuita akaja kitanda kubwa.
Kwa hiyo wewe kawaida Masai halali kitanda kimoja na mke wake
Sisi kawaida yetu lazima utengeneze vitanda viwili.
katika chumba kimoja.
Kwa ajili gani? Unaweza ukasaa mtoto mdogo analala na mama yake, wewe unalala kitanda kubwa. Na hata kama atakuwa mtoto mkubwa, lakini bado ukiwa umekuja ile haja ya kumtaka mke wako, unamuita huko kitanda kubwa. Hii naacha na mtoto na mtoto.
Ha.
Lazima nyumba, hakuna nyumba inakuwa na kitanda moja sisi kwetu.
Okay, turudi pale pale kwa rafiki. Unamwachia nyumba rafiki yako kwamba wewe unaenda kulala sehemu nyingine. Wakati huo mama mwenye nyumba anakuwepo wapi?
Yupo.
Anakuwepo katika boma hiyo hiyo.
Ipo kwenye nyumba hiyo. Sio nimemwachia, yani nimeacha halali. Lakini sio kwamba nimemaanisha nimemwachia mke wangu, hapana.
Akimuita mama watoto hapo, manake ni chumba kimoja, si ndio?
Hiyo ni lakini hiyo ni maelewano. Hiyo sisi hiyo hatuweki kwenye mantiki ya kusema kwamba lazima wataelewana. Kama wameelewana wataelewana.
Eti kweli? Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Paulo.
Paulo nani?
Paulo Kamerek.
Pamela. Ni kweli kwamba rafiki yako anaweza kalala nyumbani kwako, chumba chako, kile kitanda ambacho unalala wewe, na pembeni akalala mke wako, akaondoka hivi hivi, ni kweli?
Ni kweli?
Ushawahi kwenda kwa rafiki yako ukafanya hivyo?
Nimeshawahi kwenda.
Ukamwacha mke wake?
Yes.
Kabisa?
Sana.
Kweli?
Yaani watu wananukuu tofauti, lakini tunavyojua sisi, unaacha mgeni alale, yule mwanamke ana kitanda yake, yule mwanaume alioachwa atalala kitanda kubwa ya ambayo analalaga mimi nikiwepo nyumbani. Kwa hiyo kwamba hajamaanisha moja kwa moja kwamba ndio nimemwachia mwanamke, hapana.
Tunataka kujifunza pia mila zenu. Labda kijana au mtoto anapokuwa mkubwa anajifunzaje hizo asili mila ya Kimasai? Labda kuna sehemu maalum anaenda kufundishwa, au labda nani ambaye anakuwa anachukua hilo jukumu la kumfundisha binti au kijana afahamu asili ya kwake ya Kimasai kama hivyo.
Unajua sisi naweza nikasema kwamba kwa utamaduni yetu sisi, kwa mwingine ni vigumu sana kuweza kuifuatilia. Na anajua kabisa kwamba ni ngumu, yani utakuwa ni ngumu. Moja, sisi kama wakati ukisaliwa mdogo, Unakuwa unakuta kwenye mazingira ambao ni mazingira ambao unafuatilia haya mazingira. Kwa mfano mtoto wa kiume na mtoto wa kike, unajua wanalelea tofauti. Kwa mfano mtoto wa kike ili kuikomeshe ile usururaji ya kusurura haraka sana mwanamke wa kike ni kwamba itakuwepo kuna ulinzi katika kwa mama yake. Kwamba mtoto akikua, mtoto wa kike anapozaliwa na kuweza kujua kabisa hii sasa hivi anaanza kuwa mtoto, anaendelea kuwa mkubwa. Tunasema kuanzia darasa la pili, darasa la tatu, unajua anaanza kujua jinsi kwamba watu wanaishi vipi. Sasa pale kutakuwepo kuna utaratibu ya mzazi wake, wazazi wake wote unamwekea yule mtoto udhibiti. Ule mtoto anakuwa kwenye mazingira ambayo sio ya kusambaa sana, yani ile kwa muhuni. Kama ya kike, mama yake ndo namwambia, anampa jukumu hiyo alithibiti. Hakikisha kabisa mpaka yule mtoto anaolewa, anaenda kuanza makazi mapya bila kujua mwanaume yote.
Na hapo hapo makabila mengine wamekuwa na ile kwamba wanapeleka labda kama ni sehemu hiyo wanawahamisha sehemu fulani, labda binti anapofikia umri fulani hivi mkubwa, au mwanaume kijana anapofikia umri fulani ule mkubwa ule, kwamba kuna sehemu wanaenda wanatunzwa kule, wanafundishwa asili ya sasa. Labda kwenu nyinyi ikoje hiyo?
Sisi hiyo hatuna.
Hamna.
Sisi mafunzo yetu inakuja pale atakapokuwa yule mtoto tayari anaanza kuolewa.
Anafanyaje?
Pale ndo anapewa mafunzo kabisa kwamba watu wanaishi hivi na mume wake.
Hakuna kwenda tena polini, labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambapo watakuwa peke yao.
Yani pale wanakalia ndani kina mama.
Na kwa upande wa watoto wa vijana wa kiume na wenyewe kuna ile nanili, kuna ile kuandaliwa wao inakuwaje? Na nasikia kuna maandalizi ambayo yanafanyika tofauti na Mswahili kama mnavyoita.
Yani unajua wa kiume,
Kifagio.
wa kiume yani siku kinani hii ya tairiwa na tairiwa tofauti na huku wanapotairiwa.
Inakuwa tofauti yake ikoje?
Wale kwa wenzetu wengine yani wanakata kabisa yote inaisha. Lakini sisi tunabakisha.
Unabakizaje?
Hiyo ngumu.
Unabakizaje labda?
Hiyo.
Kwa hiyo ile haikatwi yote.
Na hiyo siwezi kuhadisia hiyo.
Huwezi kuhadisia mpaka mtu ajionee mwenyewe.
Hiyo ngumu, siwezi kuhadisia. Kuna siri zingine inabidi uitunze, sio lazima uitoe yote.
Na wewe hapo, upo hapa mjini na familia yako?
Mimi sijaja na familia yangu, lakini mimi najua mwenyewe nakaa kama miezi minne na nakimbia kidogo, nakaa mwezi mmoja narudi.
Nyumbani kule wewe una mwanamke mmoja au zaidi ya mmoja?
Wawili.
Wanawake wawili na watoto wangapi?
7.
Kwa nini umeoa wake wawili?
Ndo kawaida yetu. Unajua kuoa mwanamke mmoja bado wakati mwingine ni shida.
Kwa nini shida?
Unajua ukiwa na mwanamke mmoja anakuwepo kuna kiburi moja ambayo sio vizuri.
Anakuwa kiburi? Kwa nini?
Lakini ukiwa na wanawake wawili basi inakuwa ni vizuri.
Kwa nini? Ina maana kwamba akileta kiburi unaenda kwa mwingine.
Yaani wenyewe unajua wanasemaga ukiwa mtu mmoja unategemewa, yani unategemea mtu mmoja. Kuna kuwepo kuna mazingira ya ulingaji fulani. Lakini ukiwepo kwamba watu wawili, na maana kila mtu anafutia upande wake.
Kwa hiyo atajitahidi afanye kila anavyoweza ili aweze kutufurahisha.
Yani lazima kwamba heshima inakuwepo kulingana kwamba akifanya nani anaambiwa nenda kabaki na huyo.
Wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa?
Mimi mtoto wa mwisho.
Katika familia ina watoto wangapi?
Tulizaliwa sisi tu watu 11.
Wanawake wangapi?
Wanawake 8, wanaume 4.
Namaanisha pia wazazi wenu wa mama walikuwa wamama wangapi wameolewa?
Ilikuwa watu mama sangu walikuwa 4.
Wanne wameolewa na baba yako. Na wewe ndio wa mwisho.
Mimi Katika nyumba moja tuko 11 tumesaliwa. Na yule mama mwingine amesaliwa watoto 6. Na wengine wamesaliwa watoto 4. Na mwingine amesaliwa watoto 5. Sawa? Katika wale wanawake 4. Kwa hiyo unaweza kusema kwa miji yetu, unaweza kusema kabisa kama ni kijiji fulani tu.
Ni familia tu ya baba yako. Labda wewe una wawili, tutegemee kwamba kuona unaoa tena wanawake wengine.
Binti kabisa. Nachukua kabisa Yani
Wa miaka mingapi? Au na wewe umeshachumbia akiwa mdogo?
naweza kachumbia. Kwa sasa hivi kwa vile tayari sasa hivi na majukumu ya wale vijana ambao tayari nayo tayari wameshakuwa. Kwa hiyo lazima naye wapate. Kwa hiyo nikishamaliza ya wale narudi tena nipate wanawake wawili ya kwangu.
Ukishawaoza.
Baadaye tena naongeza moja.
Umepanga kuwa wanawake watano.
Watano.
Na inakuwaje labda katika ndoa hiyo inakuwaje labda?
Hiyo hatufungi ndoa. Najua ndoa wanafunguaga mwanamke mmoja.
Ambaye tayari umefunga naye, yupo ambaye umeshafunga naye?
Sijafunga ndoa kulingana kwamba kwa dini hauwezi kufunga ndoa moja wakati unaoa wanawake wengi.
Aha, ina maana sasa haufungi ndoa na mwanamke yoyote.
Hapana.
Kwa hiyo hao utaishi nao tu.
Basi nao na sisi hatunaga ile ya kusema. Najua huku mimi naona wengi sana sio kuoa, wanaegeshana tu. Lakini sio kuoa.
Wanafanyaje?
Wanaegeshana tu.
Nani hao?
Huku Waswahili huku wanaegeshana tu. Yaani ili wanapata sehemu ya kupumzikia tu, hakula chakula lakini sio kuoa.
Kwa nini unasema hivyo?
Naonaga mara nyingi mwanamke unasema mwanamke. Na wengine unakuja kabisa unakutana naye huku hata babake humjui. Anaishi nao siku akisema tu naondoka, wanagawana hivyo basi wameondoka, kila mtu anaenda. Tofauti na sisi. Sisi unafuatilia kabisa kuanzia udogo wake na ujana wake anaanzia kwangu.
Huyo binti yani tangu utoto.
Kwa hiyo anaanza kuona mazingira nyumbani kwangu, sio kwamba anaanzia kwa wengine.
Aha.
Na ndio maana unakuta kwamba sisi ukioa mwanamke umeoa moja kwa moja.
Sasa ukiwa na familia ya watoto wengi, vipi kuhusu swala la elimu? Labda una watoto labda 30 na wote wanatakiwa wasome, inakuwaje?
Unasomesha kulingana kwamba ndio maana unakuta kwamba watu wanaenda kutafuta ili kwamba zile za nyumbani usitumie sana. Kwanza anza kutafuta na zile za nyumbani jisalishe. Mfano mimi na watoto 7. Wawili wako chuo mwaka huu.
Wanasoma wapi? Wako chuo Mzumbe, chuo kikuu.
Mzumbe Morogoro.
Unawasomesha mwenyewe?
Wengine wako sekondari 3. Unaelewa? Kwa hiyo napigania sana nijue kabisa kwamba taifa la baadaye itakuja kuniokoa na mimi.
Sasa wale wa chuo cha Mzumbe umeshawatafutia wachumba au bado?
Bado.
Kwa hiyo wale utaenda kuwatafutia wachumba watoto wadogo au umewapa uhuru wa kutafuta wachumba wenyewe?
Wale bado Hiyo yani ile kitu haisubutu. Yaani ni kitu ambayo nimekaa na mama yake, tuliongea na sisi familia yetu kwamba unasoma mwanangu, lakini sitaki nisikie lolote na sitaki nisikie umefanya faruku yoyote huko shule.
Kwa hiyo je, ikitokea huko shule amepata, unamtenga kwamba sio mwanao?
Namtenga. Yaani sio mtoto wangu. Kama asio nisikia mimi babake, hiyo sio mtoto wangu.
Akimpenda mwenzio chuo,
Yaani mimi sijui mambo ya kupenda mtoto wa chuo, sijui.
kwa hiyo lazima aje kuwa nyumbani.
Yaani lazima, yaani anaolewa kwa mazingira aliolewa mama yake na mazingira nilioa mimi babake.
Kwa nini unakataa?
Yaani hiyo sisi utamaduni yetu nasema kabisa, yaani mwanzo mpaka mwisho hatubadilishi kwamba uingie tena mwenendo wengine. Yaani ni miko moja ambayo tayari ina maana kwanza unapata laana.
Laana
Yaani ukisema kabisa ukiuke ile tayari una maana unapata laana.
haiwezi kuwa kule ana mchumba labda au ana mke afu akaja na huku napo akaoa, si yuko huru kuchukua na
Nasema dada, narudia, hiyo haitokei.
kwa hiyo hatakiwi kabisa kuwa mwanamke.
Yaani haitokei. Kama mtoto akaamua kabisa ujue kwamba sio tena familia yangu.
Anafanyaje?
Yaani sio familia yangu akifanya hivyo.
Na binti naye labda wakati hao mabinti zako akitokea mmoja amepata mtu tofauti na jamii yenu inakuwaje?
Hiyo haipo.
Kwa nini haipo?
Yaani hiyo kwanza, yaani hiyo story naweza nikasema naifuta, hiyo haipo na haitokei.
Lakini nyinyi mmekuwa mkiwachukua mkishakuwa watu wazima, mnawachukua watu tofauti.
Unajua hata sisi kikawaida kabisa, yani kihalisia kabisa, huwezi ukamuoa kabila mwingine. Hautaweza, yani hamtawezana kwenye utamaduni yetu sisi. Sisi tuna tamaduni ngumu dada. Sisi tuna utamaduni ngumu na masharti yetu ni ngumu. Kwanza mwanamke unapomuoa kuna kazi nyingi ambao unajua kabisa kwa mtu mwingine hataweza. Umeelewa? Kwa mfano kukamua.
Kukamua, ehe. Napo hapo nataka unifundishe kukamua ng'ombe, mazingira yale ya nyumbani.
Sisi anakamua mwanamke.
Ambaye mama mwenye boma.
Ndo anakamua ng'ombe. Na anafunga ndama yeye.
Kuchunga?
Kuchunga kama mimi bado sijajaliwa kuwa na mtoto, anachunga yeye.
Anachunga mwanamke. Watakapozaliwa watoto
tayari naye anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kupumzika. Au labda akiwa mjamzito basi hawezi kwenda kuchunga, mimi nitachunga mimi.
Na maana mama ataenda kuchunga ng'ombe, akirudi atapika yeye.
Pika anakamua.
Anakamua yeye. Wewe baba unafanya nini?
Na ni mimi ndio naenda kuchotea ng'ombe maji, nani kwenye maji. Unajua sisi tunakaa porini huku kuna ukame ya maji wakati mwingine. Unachimba kisima mpaka unaliangalia kabisa, unafuta na kamba kunywesha ng'ombe. Sasa uwe na ng'ombe nyingi kama karibu ng'ombe 100 au ng'ombe 150 mpaka umalize kuchotea maji, natakiwa ujasiri. Na ndio maana sisi tunajiongeza kukua, tunatumia miti shamba sana ya kule. Na kwa mwanaume smart kabisa unagonga maji mpaka nani hii.
Miti shamba gani hiyo?
Ipo dawa.
Ipo ina ya kufanya, yani ya kufanya wewe uwe Kama nini?
Kuongeza nguvu.
Mti shamba gani hiyo?
Na miti moja inaitwa rumkutani, unachanganya na damu ya ng'ombe. Yaani unapika ile dawa, ile ng'ombe unashika ng'ombe, unakamua ile shingo, inatoka shingo unakamua alafu inatoka ile mishipa ya damu ile. Kuna kitu cha kutobolea ile. Ile damu inasimama kabisa ile, inasiririka kama ni sufuria inakuja mpaka katikati. Ile ng'ombe tena inaanza kuingiza damu mpya. Sasa ile damu unaweka kwenye ile nani, kwenye dawa ile. Ile dawa inapita mpaka kwenye miguu. Hata ukipiga magoti hivi uchoki.
Hebu niambie, hebu rudia tena, inafanyaje?
Yaani ile mkutani unachimba misisi yake. Ukisha unakwangua, unapiga piga, unatoa zile nani magamba yake, unaweka vizuri. Unatafuta ile ng'ombe ambao hajasaa. Unachukua kamba unafunga shingo. Shafunga shingo, kuna kitu inaitwa orongoreti.
Dawa hiyo?
Kama mshale.
Aha, mshale.
Ambao unapigia hapa ile kwenye mshipa ile natoka damu. Ile damu inamiminika karibu sufuria. Ikishamaliza hiyo tayari unaenda kuchanganya na nini? Na ile damu, na ile dawa. Changanya na ile dawa na unapiga na nani ile ni mwiko ile. Unapikicha ili ichanganyike yote. Ikishachanganyika yote tayari kama mko 10 mnaitana, mnapimiana kwenye bag. Kuna size yako ukizidisha unakufa.
Unaweza ukafa.
Unakufa kabisa, sio unaweza.
Kuna vipimo.
Mwanamke mjamzito.
Ila pia wanawake wanakunywa.
Wako wanakunywa. Lakini unahakikisha kabisa tumboni huna kitu.
Ehe.
Tumboni unahisi kama kuna kitu. Yaani ukinywa tu unaondoka. Yaani hakuna msali mtume.
Kwa hiyo hiyo inakufanya mtu unakuwa na
Kisha kunywa. Yaani ile kwanza inapita kwenye mishipa yote ya mikono mpaka ya mguu. Nakuta mwanaume hata ukichuchumaa, unachuchumaa hata masaa mawili unachuchumaa tu na haupati. Unajua kuna wengine sasa hivi ukichuchumaa sekunde ngapi unaanza kusikia maumivu. Lakini ile bado hata uchuchumia mpaka jioni unachuchumaa tu na hamna maumivu yote.
Hebu
ukimbie, naweza kipindi sisi tuko kule porini tunataka kupiga ng'ombe sindano. Kuna zile ng'ombe ambao wanaogopa sindano, kupigwa sindano.
korofi
Na ile lazima ufunge na kamba. Kishaona ile kamba unataka kufunga, anakimbia. Sasa ile tunakula saa 1. Ng'ombe tuliwahi kufukuza saa 1 mpaka saa 8 ng'ombe nakata roho inakufa.
Alikimbia yani
Kimbia na tulikuwa pamoja tunakimbiza, tunamkimbiza.
akachoka
Akachoka mpaka akatoa pofu mdomoni.
akafariki. Lakini nyinyi mko bado
Sisi tuko bado nataka kukimbia tu.
kwa sababu ya dawa. Lakini baadaye haiwaletei matatizo.
Yani haileti madhara yoyote, na hata mpaka unakuwa mkubwa tu bado mwili iko fresh.
Naomba tuongee tu.
Na ndio maana unakuta wale ambao madawa yale yamekolea ni vigumu sana kuweza kupata kitambi.
Aha, kwa hiyo anakuwa hana kitambi.
Yani hapati hata ale chakula kivipi, lakini huwezi kupata kitambi.
Kwa nini?
Yani ile dawa imejenga mwili ikawa kwamba ni mwili ngumu muda wote, kwamba hawezi kufanya nani iwe nani. Unajua unene inakuja na mwili kuwa laini. Unaelewa? Kwa hiyo ukipokea zile chakula ambao za mafuta mafuta, yani ni haraka sana kufanyaje kufumuka. Lakini ukishakuwa mwili iko ngumu, ishajengeka kwenye hali ngumu kakamafu, hauwezi kupata kitambi hata siku moja. Kwa hiyo ndio nakuta kwamba sisi yani ukitumia sana mimi ujue mpaka sasa hivi na miaka hizi niko sasa hivi. Yani na maana na hakika kabisa hata nile chakula mpaka naogea siwezi kupata mwili.
Huwezi kunenepa kwa sababu ya hizo dawa.
Siwezi
Na hebu turudie mgawanyo wenu wa kazi, mgawanyo wenu wa kazi ukoje kati ya mama yeyo na baba yeyo ukoje? Mama anapokuwa nyumbani kazi zake ni zipi?
Najua mimi nimeoa na tuseme mfano moja. Nimeoa mwanamke mmoja. Iwa jukumu lake yeye ni kukamua na kwenda kwenye kuni na kuchota maji. Mimi mwanaume nakuwa kwenye jukumu langu kuangalia ng'ombe iliyopotea na kunywesha ng'ombe maji na kwenda kutafutia maeneo ya kuchungia. Unaelewa? Ng'ombe ikiumwa, najua ng'ombe inatibiwa kama binadamu. Yaani ng'ombe inatibiwa kama binadamu. Alafu natakiwa kwamba umesomea mambo ya ng'ombe. Sio kwamba kusomea kwa labda shule. Lakini sisi tunapokuwa mtoto unamfundisha kabisa kwamba unamuonesha kabisa ile ng'ombe ikoje. Najua ng'ombe ikiumwa inasimamisha nywele. Nywele zinasimama hivi. Unaelewa? Alafu unakuwa tumboni yeye hajashiba, afu nywele inasimama hivi. Unajua ng'ombe hiyo tayari inaumwa ndorobo. Kwa hiyo yani hata kama siku akisaa mimi najua hii ng'ombe inasaa leo.
Na kwa vipi?
Yani ng'ombe huwa kama nani hii ameanza kupata mtoto tumboni. Inakuja yani ile unaona kabisa inakuja maziwa yake mpaka inakuwa kubwa. Siku akitaka kusaga yani najua kabisa leo inasaa. Humu zinabonyea.
Anabonyea ume
Hapa kwenye nani, kwenye nani zile ya ng'ombe ile. Kwenye paja lake huku juu, kwenye juu kwenye mgongo pale, kwenye maunganiko pale zinabonyea.
nyonga.
Basi najua hii ng'ombe leo yani nikimwambia tu ile inasaa leo.
Na kuna dawa mnawapa
Nini ng'ombe kwenye kusaa?
wanazaa wenyewe.
Tunasalisha wenyewe. Tunasalisha wenyewe. Siku hiyo kama najua anasaa, tunafunga nyumbani.
Je, ukiwa na wanawake wawili, watatu?
Tukiwa na wanawake wa watatu na maana wanasaidiana kwenye majukumu yale yale niliyokuambia.
Kweli?
Ila sasa atakuwa kila mtu ana nyumba yake, kila mtu ana nyumba yake, ila labda wenyewe wakijipangia zamu zao lazima waniambie ili kwamba atakapokosea kwenye zamu yake anawajibika na
Kwa hiyo wanamshtakia. Wanamshtakia kwa
kwamba mimi sio kwamba licha tu kushtakia. Leo mbona hii kazi haijafanyika? Alikuwa zamu ya mwenzangu. Tayari hapo sasa imejulikana.
unampiga au? Unampiga kabisa.
Kabisa kabisa. Ila sisi hatutumii ngumi wala hatutumii fimbo, tunatumia ile inaitwa mshenge ile nyembamba ile. Napiga mwanamke mpaka inasikia kabisa kweli siwezi kukosea siku nyingine.
Ni nini hiyo? Ni kama fimbo au?
Kama fimbo lakini matawi ya miti ndogo ndogo, lakini iko hiyo miti inaitwa siteti.
Umpigi na fimbo, umpigi na ngumi, lakini kuna kitu special ambacho unatakiwa.
Yeah. Ila hamuumizi, ila labda itamweka majeraha tu kidogo kama hizi, lakini hawezi kumuumiza, labda umuumize mwili. Najua ngumi unamuumiza mtu.
Unaelewa? Fimbo nayo unaweza ukapasua mtu, lakini ile upasui mtu.
Sawa, asante, tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwako mwenyekiti. Labda kingine ambacho unaona kinaweza kikatusaidia katika kujifunza zaidi, kitu gani? Vipi kuhusu zile bangili mnavaa?
Bangili sisi najua bangili siko aina nyingi na iko tofauti tofauti. Kuna zile wanaita ushanga unafaa mguuni makubwa ile. Ile pale ndio inakuonesha kabisa rumurani. Na ile wanatengenezwa na wanaita ndito.
Ndito ni nini?
Ndito ni wale wasichana wadogo wadogo ambao yani kama vile hivi vitoto vya shule ni vitoto vidogo ndio wanaitwa ndito. Layoni ni ile kidogo ambao wale layoni bado hajatahiriwa na ndito naye bado hajatahiriwa.
Kwa hiyo ndo wanatengeneza hizo shanga
Anatengeneza hiyo shanga au anamtengenezea mchumba wake.
ili apendeze.
Ili apendeze.
Kuhusu swala zima la kutoboa masikio, mmekuwa mkitumia kifaa gani kutoboa masikio?
Sisi huwa tunatumia chuma fulani unaitengenezea miti kama ile wanashonea viatu. Unaweka chuma kwenye kimiti kile. Ukishaweka ile kimiti huku kwenye chuma kile kikali. Unaweka kwenye moto. Unaweka moto mpaka kabisa inakuwa nyekundu. Unapima saiti ya sikio. Unapiga mara moja tu inatoka tayari unatoa. Unaweka ile nani ya ng'ombe, ile matope ya ng'ombe ile. Ng'ombe ile inajisaidia ng'ombe. Unaweka hapo, unaikandamizia pale. Unakaa siku hii 4. Unachonga miti. Kuna miti special ambao yani wanaikuza, unaweka ndogo leo, kesho unaweka nene kidogo. Sio kuta unaweka unaongezeka nene kidogo. Sasa jinsi unavyokuwa unaikadiria zile miti taratibu taratibu, na sikio naye inafanyaje? Inasogea. Wengine wanaleta mpaka huku.
Wewe naona umeweka kidogo.
Nimeweka imekuja mpaka huku, lakini ujue sikio inaharisia kurudi naye pia. Hii ilikuwa tayari hata mkono wote ilikuwa inaingia, lakini imerudi mpaka inakuwa hivi. Yani inarudi kabisa yenyewe inarudi. Kwa hiyo ndio hiyo ya kutoboa na maana na unakuta kabisa mpaka ukicheleweshwa na wazazi wako kutoboa sikio mwenyewe unaweza ukajilazimu ukatoboa mwenyewe kwenye miti porini, unachonga kijiti kabisa, unachonga ikiwa mkali na nani, lakini hiyo ndio ina maumivu sana kuliko ile ya moto. Ile ya moto ukishachoma nyekundu kabisa mara moja tu tayari imetoka. Kwanza hata ulii, yani faster tu ingine tayari umemaliza.
Na hizi
Ipi hii naye kichuma kidogo natengeneza kiwaya. Unaweka kiduara na kichomea kimiti huku. Kwa hiyo kama ile kama uliwahi kuona chapa ng'ombe, na unapiga kwa mbali tu, unachoma inakuwa nyekundu na tayari.
Inauma na sime
Nauma. Sime ni utamaduni yetu. Najua mara nyingi sana serikali imepigia vita sana sime.
kwamba msitembee nayo,
Lakini msitembee nao. Lakini ilifika step kwamba tukasema ni bora hata tuue, lakini si hatuwezi kutembea bila sime. Unajua sisi mtoto unasaliwa anakuwa kijana, anaanza kujulikana kama kijana, anaenda kuchunga. Cha kwanza kukabidhi ni sime na fimbo na rungu. Hivyo ni vitu mojawapo ambayo iko kwenye jamii ya kufuga.
kwani unapomkabidhi lazima atembee navyo.
Lazima atembee naye rungu na fimbo na sime.
Lungu.
Umeona? Na maana kwamba hata ikitokea tatizo kwenye kuchunga, unajua wakati mwingine, unajua ujasiri inakuja pale utakapokuwa mtu anataka kuchukua kitu chako. Unaelewa? Na ndio maana tulitengeneza yani kitu ambao tayari yani kijana akisaliwa tayari moja kwa moja unakaribisha kwenye silaha yake, hata kwenye kuchunga. Ujue Masai kumpiga mtu na fimbo haraka si ngumu sana.
Kumpiga?
Yaani achukue maamuzi ya kukata mtu kwa kisu ni ngumu sana. Sio sawa na Mswahili. Unajua mpaka aje ashike sime ni ngumu sana.
Kwa nini?
Sisi uwaga kwenye sime zile tunaweka yani kithibitisho kamili ambao unapovaa sime, sio kila ukigombana na mwenzako lazima utoe sime. Na hiyo sime sisi tumeweka faini kubwa. Hauwezi kutoa hivi hivi tu.
Kwa hiyo Masai akionekana ametoa tu sime mbele ya bila tatizo, adhabu yake ni nini?
Bila nani hii. Adhabu yake ukitoa sime bila yani unajua mpaka uje utoe sime ni mtu ambao tayari anataka kukujeruhi ndio unaweza kutoa sime. Lakini kwa ugomvi wa kawaida yani ni hutakiwi utoe sime. Ukitoa sime ng'ombe 4.
Faini ni shilingi ngapi? Ng'ombe 4 ukitoa sime ovyo
Toa sime ovyo, ukitoa sime ovyo umtishie mtu, ng'ombe 4.
kwa jamii yote ya Masai.
Masai.
Na vipi kuhusu fimbo?
Fimbo. Fimbo, ujue fimbo iko kama naweza nikasema iko kama ngumi. Ni vitu hizo ndio vitu vya sawa haraka haraka fimbo.
Kwa hiyo kumchapa mtu na fimbo faster.
Hiyo ni haraka, yani hizo ndio vitu vya haraka. Lakini sio sime. Ujue fimbo inakujeruhi tu lakini haiwezi kukuua. Lakini sime ukishatoa sime, yani ujue tu hapo na yani siku zote ukigombana na mtu ukishanusa damu na maana umebadilika sura. Kuua tena ni rahisi.
Ukinusa damu
Damu tu ukishapasua mtu ikatoka damu. Ase yani hiyo inakuwa yani huoni hasara tena kumuua mtu. Maana umeshabadilika. Yani hicho ndio kibaya sana kwa basi ndio maana tunasema sime kutoa hasarani haraka haraka ni ngumu. Na ndio maana unakuta kwamba watu wengine wamechukua elimu hiyo wakaona kabisa sisi kutoa sime sio haraka haraka hivyo wanapofikiria wengine. Kwa hiyo sime unakaa naye kiunoni, labda itokee nani fujo kubwa ambayo tayari inakuwa inakuhusuru wewe. Basi ndio hapo sasa unatoa sime ili kwamba ujitetee.
Na lungu.
Lungu hiyo ndio salamu ya kwanza kabla uja, yani ujue cha kwanza fimbo. Cha kwanza kabisa fimbo. Lakini tunaweza tukasema wakati mwingine ugomvi ya hatua ni rungu. Lakini ya karibu fimbo kabla ya rungu. Ujue rungu akiwa karibu unaua mtu.
Kwa hiyo baada ya fimbo
Fimbo haiui na kujeruhi. Lakini sasa ukitumia masafa marefu, kwa mfano kama ile nani hii ile nini ile iliyolala kule nani hii ile kule. Unajua unaweza ukampiga mtu kwa rungu kule ukamtuliza kwanza ukali.
na unamlenga.
Unaelewa? Unamlenga. Yaani ukipiga moja mpaka chini.
Kwa hiyo lungu ni silaha ya mtu ambaye yuko mbali kidogo.
Yuko mbali kidogo. Fimbo ni mtu ambaye yuko karibu.
Naitwa Jacqueline Msalilwa na leo niko na mama wa Kimasai, ataelezea kuhusiana na majukumu yake yeye kama mama wa familia, ataelezea familia yake iko wapi kwa sasa na anaitunzaje familia yake, kwa sababu muda mwingi anakuwa ameshinda hapa. Sasa anaitunzaje familia yake? Mama, unaitwa nani?
Naitwa Naselina Latapoka.
Oh, unaitwa Nasarina. Jina lako nzuri sana sana, hongera sana. Sasa nilikuwa nataka kujua kuhusiana na majukumu yako, yani wewe kama mama, majukumu kwenye mambo ya, yani majukumu yako wewe kama mama kwenye asili yako.
Majukumu, nimekuja hapa kuchona ushanga, nauza dawa ya kienyeji kwa sababu mimi anaangalia familia yangu, kwa sababu baba na mama hamna. Mimi anaangalia watoto wangu kama mimi. Nimekuja kuchona ushanga, analeta dawa ya kienyeji, anakuja kuuza huko kwa ajili wa familia wangu wote yuko kule nyumbani.
Kwa ajili ya kutunza familia yako, si ndio?
Kwa ajili ya kutunza familia yangu.
Kwa hiyo familia yako, yani watoto, mume, wako wapi?
Sina mume, na familia, mume amefariki muda.
Pole sana.
Alafu sisi wanawake ya Kimasai, kama bwana yake ambaye amefariki anakaa na familia tu. Haiwezi kuoa tena.
Huwezi kuolewa tena wewe? Haiwezekani eh?
Haiwezekani.
Aha. Sasa Unaniambia hapa kuna aina mbalimbali za dawa. Ni dawa gani ambazo zinapatikana hapa?
Okay, anapatikana dawa ya kupunguza kitambi, anapatikana dawa ya ngiri, anapatikana dawa ya mzazi kama anataka kuzaa, anapatikana dawa ya kama anasikia chango la moto na kifua ya kubana na kifua ya kikosi, anapatikana wote.
Sasa hizi dawa nani anazitengeneza na zinatengenezwa na nini?
Mimi najua miti shamba kule nyumbani anaenda kuchimba kwa sababu mimi najua dawa yote. Wakati kusaliwa najua miti hii na hii anahusu ugonjwa hii na hii.
Nani waga anawaelekeza kwamba hii dawa hii ni ya mti huu, mti ni ya dawa fulani, hii dawa ni ya mtu fulani? Yaani unajuaje?
Sawa, wakati mimi anakuwa mtoto, baba najua na mama najua. Anaonyesha hii dawa na anaonyesha dawa ugonjwa hii na hii na hii.
Na vipi kuhusiana na utengenezaji wa shanga? Hii shanga inatengeneza vitu vingi sana, si ndio?
Shanga natengeneza sisi kimila ya Kimasai. Sasa hivi amekuwa ameiga Kiswahili. Zamani ile Masai anaweka kubwa hivi, linki kubwa na hapa na hapa na huku, anatengeneza nyingi sana.
Kwa sasa hivi zinatengenezwaje hizi?
Anatengeneza tu kama kawaida, kama mtu mwingine anataka moja moja anatengeneza, watu wengine anataka kubwa anatengeneza.
Kwa hiyo kuna zile shanga fulani, yani zile hizi ni shanga ambazo zinavaliwa hizo kwenye shingo ambazo unasema au
Hii anaweka kiuno, mguu, shingoni.
na wewe unazivaa?
Sisi nafaa.
Aha. Sasa na kuna zile shanga zingine ambazo sisi Waswahili sisi kuna vile shanga za kuvaa miguuni. Unajua sisi Waswahili tukivaa tunapata yani kuna picha tofauti.
Basi tunakushangaa kwa sababu nyewe Waswahili kama anaweka anahisi kama ni kitu nyingine. Sisi Masai nafaa kama urembo, sawa? Anapendeza tu mwili yake.
Kwa hiyo mimi ukiona nimevaa huwezi kunishangaa.
Alafu kama nafaa nyie nafaa haina shida, kwa sababu kama mtu mwingine nahisi anahisi tu bure kwa sababu haina sababu, haina shida kabisa. Sio kila mtu nafaa ambaye anaenda kufanya mambo mbaya, a. Kila mtu nafaa kwa sababu anapendeza mwili yake.
Sasa hii inafanya kazi gani kwa shanga hizi?
Hii ushanga ile ushanga sisi nachona ushanga tunakaribia sana wa ndugu zangu karibu. Ile kama nataka kuenda kwa bwanako nafaa hii. Sawa? Ndiyo mzuri sana, anafurahisha bwana yake. Sawa? Na hii dawa si dawa. Na hii dawa iko ile dawa ya ngiri,
Ungechukua kabisa unionyeshe hiyo dawa ya ngiri ikoje na ni bei gani
mfupa ya kiume. Sawa? Ile dawa ya kiume ya ngiri ya kiume sio ya chango. Mwanaume kama anashika ngiri sana, kubana ngiri, anakunywa hii, anapona, kwa sababu ngiri anaharibu mazingira sana, anaharibu hata nguvu ya kiume. Nisamee bure. Anaharibu mpaka ngiri nani nguvu ya kiume. Anatumia hii anapona kabisa.
na ni bei gani?
Gharama yake ni shilingi 22,000 gharama yake.
Dawa nyingine ambazo zinapatikana
Au olremwai. Dawa nyingine hii inaitwa olremwai. Anahusu ugonjwa saba kwenye mwili ya mtu. Kidonda ya tumbo hii, na kifua ya kubana, mbumu, na kifua ya kikosi, au unasikia UTI kwenye tumbo, anatolewa hii. Na ile kidonda ya kama anapata ajali ya pikipiki, ajali yeyote au moto, kuungua na moto. Hii inauza 30,000. Hii ya chango la moto. Kama nasikia chango la moto, kuona siku yake anasidisha sana, hii inahusu.
na zile vile vingine, zile shanga nyingine
Shanga nyingine ndogo ya au dena. Hii ushanga ya mkononi kama kacha ya mkononi, na hii nyingine ya mguuni. Sawa?
ipi ya mkononi na ipi hii ndo ya
Hii ya mguu na hii ya mkononi.
aha.
Hii inauza 5,000 ile ya mkononi. Hii ya mguuni inauza 3,500, 3,500.
3,500 inakopo ni hii moja au zinakopo ni mbili?
Mbili.
Hii ushanga mwingine, ushanga hii ni design tatu. Hii ya kama watu ambaye naweka kiunoni. Mwingine ile ushanga nyeupe ya dawa, sawa? Kama anaona matatizo kwenye mwili yako anafaa ushanga nyeupe na ile nyekundu na ile nyeusi, sawa? Nyingine hii urembo tu, kama mwanamke anaenda kwa bwana yake au kama mwanamke anataka kuoa, kuenda kuolewa anafaa. Mwingine kutaka kuenda kwa mpenzi yake ambaye anataka kupata hisi, hii nafaa hii. Hii nyingine nyeupe ya dawa.
Sasa hii nyeupe ni ya dawa gani? Na dawa gani nyeupe?
Ile kama na matatizo kwenye mwili yako kusikia sina mwingine ambaye yuko kama shetani au nyie hapana kupandisha ile shetani upepo.
Ipo
Mwingine au dini ambaye anaona matatizo kwenye usingizi yako anapata shida kwenye usingizi. Au nyie haipati shida kwenye usingizi.
Wapo watu wanapata.
Nyeupe na nyeusi na nyekundu ndio anafaa kwa ajili dawa ile maana ya maana. Hii nyingine yote anafaa tu kwa ajili urembo.
Sasa hii nyeupe mnakopo mnavyoitengeneza mnakopo mmetengeneza na dawa au inakuwaje?
Kwa sababu ile nataka kutengeneza na dawa, kwa sababu ile kama upepo anasumbua au kwenye mwili wako naona matatizo kila mara, anatengeneza nyeupe kama nyeupe na nyeusi kama nyeusi na nyekundu kama nyekundu. Anasoea kwenye matatizo kwenye mwili yako.
Sawa, na haya waelezee watazamaji kwamba wewe unapatikana wapi ili kama wanataka kuja kuchukua hizo dawa yani wakupataje?
Hii dawa natoka nyumbani Arusha. Analeta kuuza hapa. Kuisha nyumbani anapigia simu, anaenda porini na chimba dawa
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.